Mimi naitwa ChazBeda na nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kuweza kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu Mollel, ambaye ameshindwa kushiriki pamoja nasi kwa sababu ambazo zimekuwa ziko nje ya uwezo wake, lakini ameniomba ndiye nitoe salamu zake kwa niaba. Yeye pia ni mwanafamilia kwenye boma hili, ni mwanafamilia kabisa, na familia yake iko hapa kwa maana ya mke, watoto. Labda naomba nitambue uwepo wa mama mbunge popote alipo, sijui yuko wapi, lakini nafikiri yuko miongoni mwetu hapa. Mama mbunge, sawa, atakuwa amekaa sehemu huko. Basi mbunge amenituma niwape pole sana, pole sana waombolezaji wote kwa msiba mzito ambao kwa kweli umetokea kwa familia hii. Watoto wa marehemu rafiki yetu Godson, mbunge anawapa pole sana, pole mno. Lakini mama, Mungu akutie nguvu. Wengi wameongea na watumishi wa Mungu watazidi kutupa moyo zaidi katika jambo hili zito kuweza kulibeba. Lakini kama ambavyo ametangulia kusema wenzangu, safari yetu wote ni hiyo, tujipe moyo. Kuna msemo mmoja alikuwa anatumia rafiki yangu wakati anaongea na sisi hapa, anasema kama ambavyo mwenzetu amelala na sisi pia leo yeye, kesho ni sisi, kwa maana ya kila nafsi itaonja mauti. Basi tukiyajua hayo, tukae na kunyenyekeza karibu na Mwenyezi Mungu, tupendane, tuoneane huruma, tusiwe na chuki, tusichukiane bila sababu. Hata kama kuna sababu, tusichukiane, tuonyeshane upendo kati yetu sote, kwa sababu sote hapa duniani tunapita, na kama wanavyosema hakuna mji udumuo milele. Basi naomba pia, kwa kuwa mwenzetu rafiki yetu Godson alikuwa kwenye harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa, taarifa ambayo nimepata, akapata matatizo ambayo yamepelekea yeye leo tunamsindikiza. Nimeona baadhi ya wenyeviti wa serikali wako hapa, naomba nitambue uwepo wao pia, ambao wamechaguliwa juzi tu, akiwa mwenyekiti wa eneo hili, rafiki yangu akisimama tafadhali. Ni juzi tu amekula kiapo wenyeviti wetu hawa. Mwenyekiti wa Kidinga tafadhali ungesimama. Kidinga jirani, kijiji cha jirani hapo. Lakini nimemuona kijiji cha Ilboru kwa maana ya Usilelei, mama yetu Grace nimemuona hapa pia, yule kule yuko kule ndani. Olegwana Lesnet nimemuona, asante sana. Na wengine wote ambao nimeshindwa kuwaona, lakini naomba kwa kweli tuendelee kujifariji kwa sababu safari yetu wote ni hii, na hakuna namna, binadamu wote tutaonja mauti. Na nitoe salamu za chama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya na taifa. Wameniambia mjumbe wa kamati kuu taifa, mjumbe wa mkutano mkuu taifa Henry Olemejoli yuko pale, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya kakaangu Simon Sela Olegwanan. Wamesema kwa hali ambayo wako nayo hawezi kuongea. Basi nitakapotoa salamu za mbunge niunganishe na salamu za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole nyingi sana, kwanza kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu pia marehemu Godson Melembuki ni kada wa chama na mauti imemkuta akiwa kwenye harakati hizo za kusaidia chama na serikali. Poleni sana, poleni sana, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Naomba nitoe rambirambi ya Mheshimiwa mbunge kwa mama mjane. Asanteni sana.
Nishukuru mwakilishi wa mbunge wetu. Mungu aendelee kuwa faraja. Baada hapo Korianga Group na baada hapo Lomnyak atajiandaa kwa ajili ya kutoa salamu kutoka Kenya. Korianga Group, tafadhali.
Kwa ajili ya msiba wa rafiki yetu, kijana wetu, wengine baba, niwape pole sana. Wakati wa kusali nimesimama kwa niaba ya serikali, nitambue uwepo wa baadhi ya viongozi wa serikali ambao tunao. Nitambue uwepo wa
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza kuendelea. Kila jambo na wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pole sana, Mungu akutie nguvu, na pindi michango itakapokamilika kama ilivyo taratibu yetu tutakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Kundi yote, viongozi wote waliosema, kama mtu hasikii hayo hata ya kwangu hawatasikia. Tunamuomba Mungu atupe faraja na Hata mimi niwashukuru kwanza wale ambao wamefika tu, kitendo cha kufika ameacha shughuli zake. Hili boma linawashukuru na anasema asante kwa ushirikiano. Unaweza ukaletewa chakula ukashindwa kula eti. Unaweza ukapewa kila kitu lakini walaji hawapo, itakuwa ni sherehe, itakuwa ni maombolezo. Kwa hiyo pili ni washukuru majirani. Ndio ndugu wa karibu ni jirani, akilia atavunja mlango atoke akuokoe, sio ndugu uliyezaliwa naye. Kwa hiyo tushikilie kwamba jirani ni ndugu yako, ndio ndugu yako hasa. Kwa hiyo niwashukuru majirani, nimeona upendo wenu, na niombe tu Mungu kwamba atupe moyo mzuri, awarudishe mliko toka salama. Maana mara nyingi, lakini nashukuru mwombaji mmoja amesema isije ikawa lango, lakini anasema Mungu awarudishe mliko toka salama, pasitokee chochote kibaya, kwamba kwa sababu eti umekuja kwa hapa kwa Godson, ili mfike salama, mwakutane na familia zenu na mali zenu. Mungu awabariki, na tuna msituachie kilichoko hapa, sio sisi tumetoa, sio boma hili limetoa, ni ninyi ndio mmetoa. Sasa msituachie, hata kama hazitutoshi, basi hata ukiona mwenzako ana meza mate, basi shirikiana naye. Kwa hayo machache, msituachie hicho chakula, msipende kukimbia. Tutakwenda kushukuru Mungu tarehe 22 mwezi huu